Pamoja na mwenzangu hapa studio Zainab Aziz, tunaanzia visiwani Zanzibar ambako usiku wa kuamkia leo na hata asubuhi yake ulijaa matukio yanayohusisha na zoezi la upigaji kura wa mapema. Huko kisiwani Pemba, taarifa zinasema kuwa kwa uchache watu watatu wameuawa kwenye kijiji cha Kangagani kaskazini mwa kisiwa hicho usiku wa kuamkia leo. Nimezungumza na kamanda wa polisi wa kaskazini Pemba, Juma Said, ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa ujumla, kwa hali ya kaskazini Pemba ni shwari kwa kiasi fulani, licha ya wananchi mbalimbali kufanya zogo katika maeneo mbalimbali kama ambavyo waliamrishana katika chama chao kama leo tarehe 27 kwamba nao watapiga kama vile wanaopiga ile kura mapema, wanapiga maaskari na wale ambao watu wa tume. Sisi tumewazuia wasiingie katika maeneo. Sasa katika ile kuzuia tena imekuwa ni kashikashi ya kusuguana sasa, kwa sababu hawa wanataka kuja, sisi tunapambana nao, lakini kwa ujumla hali ni shwari, watu wanaendelea, wale ambao wahusika wa tume ya uchaguzi wa makarani pamoja na maaskari wa ulinzi na usalama ambao wamepangiwa kazi kwa siku ya kesho wanapiga kura leo, na hali inaendelea vizuri katika mkoa wa Kaskazini Pemba.
Zipo taarifa ya kucha ya leo pengine kuvurumishwa mabomu ambayo inadaiwa kufanywa na polisi. Kwa kiasi gani kumekuwa na athari kwa hili?
Haya, unajua ndugu mtangazaji, zogo la watu ni wingi sana katika maeneo mbalimbali katika wilaya yote na Micheweni. Sasa unakuta katika zogo watu wanarusha mawe, wanachoma matairi moto katika barabara, wanakata minazi. Inakuwa kazi yote hiyo ni kwamba kuzuia kama watu wasiende kuzuia usalama katika maeneo. Lakini licha ya wao kuwa ni wataalamu wa kufanya hivyo, lakini jeshi la polisi limejipanga kupambana nao. Kwa hivyo katika purukushani hizo ya sisi tunatumia mabomu ya machozi. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha hilo, na kuna baadhi ya watuhumiwa tuwakamata, na tunaendelea na utaratibu wa upelelezi dhidi ya hiyo tuhuma ambayo wanafanya fujo katika siku ambayo hawapaswi wafanye fujo.
Jambo lingine ni kwamba taarifa zinaeleza kwamba watu mpaka 8 wamefariki dunia na zipo picha ambazo zinasambaa kutoka Pemba zikionyesha watu wamejeruhiwa vibaya.
Unajua ndugu mtangazaji, kwenye zogo kama hilo lazima utakuta vitu kama hivi vya kuumia umia, lakini taarifa ya kifo bado tunaipata kwa sababu hakuna taarifa kama wagonjwa walokuja hospitali yetu ya Wete au hospitali ya Cottage pale vitongoji kuhusiana na hayo. Kwa hiyo kama wao wanafanya mambo hayo ya siri, sisi hatuyajui, kwa sababu kesi kama hizo inabidi nazo zifike polisi ili baadaye hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kwa hivyo hakuna taarifa hiyo ambayo iliripotiwa kuhusiana na hayo, zaidi ya wale ambao walipata mishtuko kutokana na mabomu yalikuwa tunapiga katika maeneo ambayo kulikuwa na fujo kubwa.
Kwa hiyo kwa upande wenu polisi hakuna mtu aliyefariki dunia?
Sisi polisi wala raia isipokuwa ni wanazungumza hivyo, lakini sisi na polisi hatuna habari na hilo, kwa sababu mabomu yetu tunapiga kwa mitizamo ya juu na wale katika makundi. Kwa hivyo zaidi ni kupata pilipili, kwa sababu tunatumia zaidi mabomu ya pilipili.
Naam, msikilizaji, tukio jingine kubwa lililotokea asubuhi ya leo huko visiwani Zanzibar ni taarifa za kukamatwa kwa kiongozi mkuu wa upinzani wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamadi na vyombo vya dola. Mwenzangu Sudi Mnette amezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadh Haji.
Mimi kama kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi, ninachoweza kusema kwamba katika vituo vyangu vya polisi mtu huyo hajafikishwa katika vituo hivyo. Labda inawezekana amekamatwa na kupelekwa labda katika vyombo vingine, kwa sababu vipo vyombo vingi vya ulinzi na usalama ambavyo vinawajibika na mambo haya ya kiusalama. Lakini ndani ya mkoa wangu mimi katika vituo vyangu vya polisi mtu huyo hayupo, lakini inawezekana labda yupo katika mamlaka nyingine akiendelea kuhojiwa.
Kwa taratibu za kipolisi zinafanya kazi kwa mtandao, na inapotokea taarifa yenye taharuki, bila shaka polisi inajua. Hakuna mtandao ambao wewe unaweza kujulisha kwamba fulani, kwa sababu ya usalama, nyinyi mnahusika na usalama, yuko mahala fulani moja kwa moja, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kitaifa na kimataifa. Sasa
Na yule ni kiongozi mkubwa, kwa hiyo naamini kwamba si jambo ambalo kwamba linaweza likafichika au ikawa ni kificho, na inasema hivyo kwa sababu kwanza, muda mwingi mimi niko ya mitaani nikiendelea kufuatilia kuona usalama unaendelea kuimarika na vitu kama hivyo, na taarifa nilizo nazo kwenye vituo vyangu, mtu kama huyo hajafikishwa, lakini inawezekana yupo katika hata makao makuu ya polisi au anaweza akawa kama hivyo, lakini nachoweza kusema tu ndani ya mkoa wangu kwenye vituo vyangu vya polisi mtu huyo hajafikishwa.
Leo ni awamu ya mwanzo wa upigaji kura ambayo inahusisha makundi maalum. Hali ikoje? Kwa sababu tuna taarifa ya kuwepo kwa taharuki hapa na pale.
Hali iko tulivu, hali ni ya usalama kutosha, Watu wanaohusika na upigaji wa kura hii wanapiga kura bila tatizo, bila vurugu, vituo vyote hali ni shwari. Ya kilichopo ni baadhi ya matukio madogo madogo ambayo yanafanywa na vijana labda wa kihuni au naweza kusema tu wababaishaji au ambao wanachoma choma matairi barabarani, kufunga, kuweka mawe barabarani, ambapo ni vitendo vya uvunjaji wa sheria na nini, na wamedhibitiwa, wamekamatwa wachache na hatua zingine zinaendelea.
Zoezi hili ambalo mnaendesha upande wenu polisi halijagharimu maisha ya mtu yoyote hadi sasa, kwa sababu zipo ripoti katika maeneo mengine za kutajwa watu kuuawa.
Kwanza katika mkoa wangu wa mkoa Mjini Magharibi hatuna tukio la aina hiyo la mtu sio kuuawa aidha wao kwa wao wenyewe au vinginevyo, lakini hatujapokea taarifa kama hiyo, kwa sababu hawa waliokamatwa wamekamatwa katika hali ambayo inaendana na makosa waliofanya, wala hakuna nguvu kubwa ya kuweza kufikia kuathiri mtu kama labda mpaka apoteze maisha. Nashukuru sana na niwaambie tu kwamba hali ni nzuri, wala hakuna tisho.
Msikilizaji, ikiwa hiyo ndiyo kauli ya jeshi la polisi, je, chama cha ACT Wazalendo kwa upande wake kinasemaje kuhusu hili la kushikiliwa kwa kiongozi wao Maalim Seif Sharif Hamad? Nasor Ahmed Mazrui ni naibu katibu mkuu wa chama hicho upande wa Zanzibar.
Ameshikiwa na polisi, yuko makao makuu polisi, ameshikiwa na polisi.
Sababu ya kukamatwa kwake ni nini?
Leo asubuhi alikwenda kwenye kituo cha kupiga kura ambacho kiko hapo Garagara, kituo chake hicho,
Kituo hiki kipo mjini Magharibi Unguja, sio?
ndio Magharibi Unguja.
Aha, endelea.
Alipokwenda pale saa 2:30 wakamkamata, wakamtia gari, wakaenda makao makuu ya polisi. Mpaka sasa hivi bado hawajamtoa.
Ninyi mmefuatilia pale polisi ama kuna jitihada gani mnazifanya kwa upande wenu ACT Wazalendo?
Tulimpeleka mwanasheria wetu mara ya kwanza wakamfukuza, lakini kiasi cha saa nyuma wamekubali mwanasheria aingie katika akamuone. Kwa hiyo sasa mwanasheria wetu yupo pamoja na Maalim Seif sasa hivi.
Amekwisha zungumza naye Maalim Seif Sharif Hamad mwenyewe?
Bado mwanasheria hajatoka ndani, sababu hatujui nini ndani kinaendelea au kuna kitu gani kinapangwa kufanywa.
Nyinyi mna wasiwasi gani kwa sasa?
Sisi tunashuku kwamba kubakia ndani Maalim kwa muda mrefu kutaleta taharuki, wananchi hawakubali. Wananchi wote hapo wanaulizia kwamba ni vipi hatua gani wachukue ili kiongozi wao ndani. Sisi tunaambia subirini, msitaharuki, tusubiri, tuangalie mwanasheria atakapotoka anatuambia nini kimejiri kuhusu swala hili. Kwa wananchi wote wako alert, wamekasirika sana kwa kiongozi wao kuwekwa ndani. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linatupa wasiwasi.
Leo mmeshiriki zoezi la upigaji kura kama mlivyozungumza nyinyi viongozi?
Ndio maana Maalim Seif akakamatwa, amekwenda katika kushiriki swala la kupiga kura.
Kwingineko kwa upande wenu mmetangaza taarifa za kutokea mauaji Pemba. Hebu elezea hili.
Ndio, na Pemba kuna mauaji watu watano hakika hao ndio wamekufa na zaidi 30 kujeruhiwa kwa risasi. Na Unguja vile vile kaskazini tu kuna watu 10 wamepigwa risasi za moto kaskazini Unguja, na bado tunakusanya taarifa za mkoa mwingine.
Hawa Unguja nao wamepoteza maisha.
Hapana, lakini wamejeruhiwa vibaya sana. Kama hawa kaskazini katika watu 10, 6 wako hali mbaya.
Kesho mnakwenda tena kwenye uchaguzi?
Ndio, kisha katika uchaguzi 28. Naam.
Ni naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Zanzibar Nasor Mazrui nilipozungumza naye. Visiwani Pemba, kama unavyofahamu, leo kunafanyika zoezi la kupiga kura ya mapema ambapo watu maalum wanapiga kura kwa mujibu wa sheria za huko. Zainab Aziz awali alizungumza na mwandishi wa habari aliyoko Unguja Ali Mohamed ili kutaka kujua hali ilivyo kwa ujumla.
Kwa ujumla ni kwamba leo ndio tarehe 27 ambapo kuna zoezi lile la kura ya mapema kama taratibu ambayo imekuwepo mwaka huu. Katika uchaguzi huu kuna kuruhusu kura ya mapema kwa watu maalum ambao wametajwa kwa mujibu wa sheria, na uchaguzi wa wananchi wa ujumla hasa unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 28, lakini hapo awali kama ambavyo kumekuwa kukusikika kauli za baadhi ya viongozi kuwahamasisha wafuasi wao kujitokeza pia katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kulikuwa na hali kidogo ya wasiwasi kwa siku hii hapa ya leo, na mapema asubuhi katika vituo ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya zoezi la kupiga kura, zoezi hilo limeendelea vizuri, isipokuwa katika baadhi ya maeneo kuanzia jana usiku kulikuwa kunafika baadhi ya milipuko ya mabomu, na kilichokuwa kinaelezwa ni kwamba kulikuwa na baadhi ya wananchi walikuwa wakijaribu kutaka kufanya vurugu wakati ambapo vifaa vile vya kupigia kura vilikuwa vinapelekwa katika hivyo vituo. Na asubuhi ya leo Zoezi lilianza mapema asubuhi kama utaratibu ulivyo, lakini vile vile kulisikika milio ya mabomu ya machozi na zaidi maeneo ya Darajani hapo polisi walikuwa wakipiga mabomu ya machozi. Na wakati nazungumza na kamanda polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji, alikuwa na baadhi ya watu walikuwa wakijaribu kusoma tairi, kuwarushia askari mawe ambao walikuwa wako doria, lakini vile vile kufanya uharibifu wa miundombinu. Kwa hiyo polisi ikabidi watumie mabomu ya machozi kuwatawanya. Kwa hiyo kumesikika milio ya mabomu ya machozi maeneo ya Welezo, Kinuni na maeneo ya Darajani, lakini vile vile mapema sana kulisikika milio ya mabomu maeneo ya Daraja Bovu, ambapo iliaminika kwamba mgombea urais wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad alijitokeza asubuhi kwenda kupiga kura kabla ya polisi kumkamata. Lakini vile vile wakati tunazungumza na kamanda wa polisi mkoa huo alisema yeye kama kamanda hana taarifa za kukamatwa kwa Maalim Seif, labda baadaye atakapopata taarifa au labda ni taratibu nyinginezo, lakini yeye binafsi hana taarifa za kukamatwa kwa Maalim Seif. Hivi ninavyozungumza na wewe leo ni siku ya Jumanne na kawaida kunakuwa na shughuli zote zinaendelea, na kama ambavyo tumeambiwa kesho ndo mapumziko kitaifa, lakini leo shughuli nyingine zinaendelea. Lakini mitaa hii ambayo niliyopo ni mitaa ya Mlandege ambayo ina harakati nyingi za kibiashara, lakini maduka takriban yote kwa asilimia kubwa yamefungwa. Ni gari chache zinazoonekana barabarani, lakini zaidi ni vikosi tu vikipita vikifanya doria, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi na vikosi vya SMZ. Maduka kwa takriban asilimia 95 mpaka na 6 tunaweza tukasema yamefungwa kabisa hivi sasa katika maeneo mengi hasa ya mji huu wa Unguja.
Kwa hivyo katika muda huu, Ali Mohamed, hapo ulipo na zoezi la kupiga kura watu maalum likiwa linaendelea kwa muda huu sasa tunapozungumza, kumekuwa na utulivu kidogo au bado kuna hizi rabsha rabsha za hapa na pale zinajitokeza?
Utulivu wake si wa asilimia 100. Unaweza ukakaa kama dakika 20 ukaona kuna hali fulani ya shwari inaendelea, lakini kidogo unaweza ukasikia mabomu yakipigwa. Unaweza ukasikia mabomu mawili matatu kwa dakika kama 10 ukapata ukimya. Kwa mfano eneo ambalo niko kama dakika 20 zilizopita hivi yalisikika mabomu karibu matatu hivi ya machozi, lakini kwa muda huu ambao nazungumza niko kabisa barabarani hapa, kuna utulivu wa hali ya juu, na kama ambavyo nimekuambia ndio shughuli zote ni kama vile zimesimama. Nikijaribu hata kuangalia maduka takriban yote kwa asilimia 100 naweza nikasema hivyo yamefungwa, na gari ambazo zinaonekana hapa ni chache sana. Ni kama vile labda hakuna shughuli zozote zinazoendelea, licha ya kwamba tuliambiwa tuendelee na shughuli zetu kama kawaida, lakini kwa mazingira ambayo yanajionyesha, basi kila mmoja anakuwa na hofu wa kuamini kwamba anaweza kufanya shughuli zake kama kawaida kulingana na mazingira yaliyopo.
Ni mwandishi habari huyu Ali Mohamed akieleza hali ilivyo sasa mjini Unguja.
Naam, msikilizaji, tunakuletea matangazo maalum kabisa kuhusiana na uchaguzi wa nchini Tanzania. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa mamlaka zote zinazohusika na uchaguzi mkuu nchini Tanzania kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa amani, huu unafanyika kwa amani, huu.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.